Tumesimama hivyo, tusiketi, tusiketi. Bado, bado, bado. Tufungue bulletins zetu ninapokaribisha Mama Mary Kelas ambaye atatuongoza kwa wimbo wa Injili ambao uko nyuma ya bulletin yetu. Mama Keres, mkuu akamjia Yesu usiku. Hii hatujaimba, lakini najua tuko na experience. Karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nitawapa tuni ya hii wimbo vile inaenda. Kwa Kiluhya inaenda Munene mula yatya ku Yesu yateba inzira y'umwikulu na Yesu yamula namubolera ndi wibulwe kabili. Haleluya. Wibulwe kabili. Haleluya. Wibulwe kabili. Haleluya. Igali igali ngoboreranga wibulwe kabili. Sasa tuende kwa stanza ya kwanza ambayo ni ya Kiswahili, nasema mkuu alimjia Yesu usiku. Tutaanza. Alimjia Yesu usiku kwa kumuuliza njia ya wokovu. Kwa udhahiri akamjibu Bwana, uzaliwe tena. Kweli uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Amini, amini nakuambia, uzaliwe tena. Sing. Sikilizeni enyi wanadamu, na lishikeni neno lake tamu, jinsi Yesu kwako alivyonena, uzaliwe tena. Kweli kweli, uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Amini, amini nakuambia, uzaliwe tena. 3, 4, sing. Enyi makamuingia raha, kuimba na waliokombolewa, ukipata kipawa cha uzima, uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Amini, amini nakuambia, uzaliwe tena. 3, 4, sing. Mpendwa wako aliye mbinguni atakukaribisha mlangoni, uyasikie maneno ya Bwana, uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Amini, amini nakuambia, uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Haleluya. Uzaliwe tena. Amini, amini nakuambia, uzaliwe tena.
Tujipigie makofi. Tujipigie makofi, sisi sote tumekuwa wanafunzi, si ndio? Tumejaribu. Ningekuwa napeana marks hiyo, tungekuwa tunasema ni meeting expectation. Meeting expectation. Yaani ako karibu tu kufika pale pale juu. Najua tukifanya mazoezi vizuri, huo wimbo tutaupata vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwanza nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyinyi nyote kwa ajili ya kuona kwamba ni vyema muje tushiriki katika ibada hii ya siku ya leo, ibada ambayo ni ibada ya ubatizo. Nasema karibuni katika ibada ya siku ya leo. Wacha Mungu amani akaweze kututawala na akaweze kukaa ndani mwetu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu ni furaha yangu kumleta mnenaji wa siku ya leo. Mungu ameweka neno ndani yake. Ni mtoto wetu katika kanisa hili, ni mshiriki wetu, ni mchungaji, ni baba na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuweke, ni treasurer pia, treasurer wa wilaya. Nataka tuweke mikono yetu joto, tuweke mikono yetu joto, sugua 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 sugua, tunapomkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Haya haya, tupige makofi tunapo karibu mchungaji, karibu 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 karibu. Asanti. Wacha Mungu amani akaweze kutumikia unapotupa neno siku ya leo. Karibu. Amen.
Asante, asante katibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi sijui niseme nini kwa sababu mahali ambapo ninataka kunena ninaona tumeimba tayari na watu mmejua tayari ni nini ambayo mtumishi wa Mungu anataka kusema, na hata hivyo tutanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambaye hawanijui, ninaitwa Reverend Joseph Idagisa. Najua kuna watu wageni hapa ambaye hatujaweza kukutana nao. Mimi mwenyewe ni mtoto wa kanisa hili, vile mmejua katibu akisema, na ninapokuwa mtoto wa kanisa hili nilikuwa hapa na nikaenda nje, nikapeleka huduma nje, na nimehudumia watu kule Sapata PAG mpaka imefika wakati nimetoka huko nimerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mnanikaribisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimekuwa nje kwa zaidi ya miaka 5 na nimefanya kazi huko vile Mungu ameniwezesha kufanya, na imefika wakati nimerudi katika kanisa hili ambayo kazi ya Mungu inaenda mbele. Na ninashukuru sana Bishop wetu Bishop Ayeka kwa kulifikisha kanisa kwa level hii ambayo limefika. Na ninaona hata wakati nilitoka hapa alikuwa hivi, lakini naona Mungu anatenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba kakorasi kamoja tu, natafuta mahali pa kuanzia. Nitasema ametenda maajabu na siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Hakika Mungu anatenda maajabu, kwa sababu wakati hili kanisa likianza hatukujua litafika hapa, na kumbe kila kitu kinaanza na kwa udogo na kinaenda hivyo mpaka lifike mahali tumefika hapa. Kwa hivyo mimi ninaona hii ni kazi ya Mungu na ninaona Mungu anaweza kufanya kazi iliyo nzuri kwa ajili ya watu wake, watu ambaye wamezaliwa tena, watu ambaye wanamuita Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo tuko na wanamaji, na ndiposa Mungu ametupatia at least la kunena. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Yohana Mtakatifu Mlango wa 3. Ametenda maajabu, mbona siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Najua wote tumefika hapo. Yohana Mtakatifu mlango wa 3, tasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu abariki andiko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limekuja. Neno hili Baba, naomba lipate kibali ndani ya masikio na uwezo wa hawa ambayo wanalisikia. Wacha lipate Baba kibali, liwe la kuwasaidia siku zote wanapoishi, na ninaomba nikijua utatenda katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema mkuu mmoja wa Wafarisayo. Sikia, huyu mtu ni mkuu. Hawakusema tu mtu, inasema ni mtu mkuu, mkuu mmoja, yaani hakuna kitu anakosa. Mtu akiwa mkuu ana vitu karibu vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mkuu, na lakini kwa ajili ya ukuu wake yeye hakujali, na alikuwa muoga, angeenda kwa Yesu mchana. Alisema ni kitu gani ninakosa, nimwendee Yesu mchana. Basi akajificha watu wasimuone, anaenda kwa Yesu usiku. Mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hakuamini, ndiposa akaamua aende kwa Yesu usiku. Na alipofika kwa Yesu usiku ule, alimuuliza njia ya kufanya nini? Ya kuenda mbinguni, yaani njia ya wokovu. Mtu huyu alikuwa anatafuta wokovu. Alikuwa mkuu, lakini alijua kuna kitu anakosa kwa maisha yake. Alijua hajakamilika, akajua kuna kitu anakosa, ndiposa akaamua hapana, mpaka nimwendee huyu Yesu, kwa sababu ninaona anafanya vitu ambayo mtu asipotoka kwa Mungu hawezi kufanya. Aliona ndani ya Yesu Kristo kuna uwezo mwingine ambayo mtu hivi hivi hawezi kuwa na uwezo wa aina hiyo. Aliona kwa Yesu kuna njia ambayo mtu mwingine hawezi kumwonyesha njia hiyo. Ndiposa yeye ni mkuu, akasema pamoja na ukuu wangu nitauacha na nitaenda usiku niende kwa Yesu Kristo na nimuulize njia ya kuelekea wapi, njia ya kuenda kwa wokovu. Yaani alikuwa anatafuta wokovu. Vile ninasoma hapo mahali inaonyesha mtu huyu hakuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa angali ako kwa mambo yake, yale mambo ambaye alizaliwa nayo, mambo ya zamani, mambo ya dhambi. Kwa sababu hata akiwa mkuu huwezi kujua Alipataje hii ukuu wake? Huwezi kujua mali pengine alikuwa nayo, alipataje mali yake hiyo? Na akaona hii yote ni bure, mpaka nimwendee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua hii vitu vyote ambavyo anavyo ndio aitwe mkuu, ni vitu vya muda tu, ni vitu ambavyo vitakwisha. Lakini alijua ufalme wa mbinguni ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaamua aende kwa Yesu na usiku. Na alipomfikia Yesu usiku, alimuuliza njia. Neno linatuambia aliuliza njia ya wokovu. Aliuliza njia ya kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu hakukawia kumjibu, alimjibu. Alimwambia, kweli ukitaka urithi ufalme wa mbinguni mpaka uzaliwe tena. Uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuzaliwa mara ya pili. Anasema mpaka uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kufanya nini? Kuna wana maji hapa wamekuja. Wakati mwingine sisi tukaenda kubatizwa, tulikuwa tunaenda kwa kanisa, tunatubu, tunatubu, tunaenda jioni kitu kama saa 10, tunatubu, tunalala huko. Yule mtu ambaye anatuongoza katika kutubu ako tu na wewe, huyo ndio mzazi wako. Yeye ndio atakubebea nguo pia. Basi unatubu, unatubu mpaka unakosa la kutubu. Sasa unapata tu unaongea na maneno yenyewe haifanyi nini? Haitoki. Yeye atakwambia kumbuka, kumbuka makosa mengine ulifanya, kumbuka, kumbuka, na anakugonga. Anakwambia, anakukumbusha karibu kila kitu. Anasema ujue unaenda kwa maji na usipotubu utafanya nini? Utabaki huko kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongozwa, tulifanya. Mimi najua wakati huo nilikuwa nimekuja hapa 1990 kule Tabani, na nilienda Minyali, wamepiga maji mingi kule, alafu tunaenda kwa hiyo maji tunabatizwa kule. Hata wale watu ambayo tulikuwa tunatembea nao wakasema huyu anaenda walikuja watu walevi, lakini walifika hapo wamesimamisha magari yao, wanataka kuona kabisa ida agiza, anataka awekwe kwa maji, lakini iliwekwa kwa maji na wao wakasema ida agiza atafanya nini? Atarudi, mpe Yesu kweli wiki mbili. Lakini wiki mbili zilikwisha, mwezi mmoja ilikwisha, miezi miwili, mwaka mmoja, miaka miwili, mpaka miaka hii. Kutoka 1990 mpaka sasa hivi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilitubu nikaziwacha nini? Dhambi zote. Nazungumzia juu ya kuzaliwa tena. Huyu alijua amefanya mambo, na lakini ndani ya moyo wake kumbe mtu huyu alikuwa anatafuta ufalme wa mbinguni, kwa maana vitu vyote alikuwa navyo, ni mkuu. Lakini aliona kuna mtu anajua zaidi na mtu anaweza kuniokoa ni Yesu Kristo. Alienda kwake kwa sababu ya vitu ambavyo Yesu Kristo alikuwa anafanya. Na akasema mtu hawezi kufanya hii vitu zote, hizi ishara mtu hawezi kufanya asipotoka kwa Mungu, Mungu asipokuwa ndani yake. Nataka kusema nini? Nataka kusema wanamaji wametubu, wametoka mahali walikuwa, sasa wanataka kuzaliwa tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuzaliwa upya, wanataka kutenda mambo mapya. Wanasema ya kale yamekwisha ama yamepita, sasa yamekuwa nini? Mapya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili hutaona ufalme wa mbinguni. Nikodemo anamwambia, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili nikiwa mzee, nirudi tumboni mwa mama yangu? Anamuuliza, ndio nizaliwe tena? Nikodemo alifikiria kama mwanadamu. Yaani alichukua hiyo picture ya kuzaliwa, akajua tu kuzaliwa tena ni mpaka arudi kwa tumbo ya mama yake ndipo afanye nini? Azaliwe tena. Lakini Yesu akamwambia, akamjibu, alimpa jibu hapo. Soma Hapo utaona alimpa jibu. Yesu akajibu, mstari wa 5. Akasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hataingia ufalme wa Mungu. Hata Yesu mwenyewe kule Yordani alibatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amezaliwa na Mama Maria, lakini alienda Yohana akambatiza pia, akamweka kwa maji mengi. Na alipotoka kwa maji mengi, neno linasema Roho Mtakatifu alimshukia kwa mfano ya njiwa, lakini sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwana wake mpendwa ambaye anapendezwa naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi alipata Roho Mtakatifu, na baada ya kupata Roho Mtakatifu, kumbe ukipata Roho Mtakatifu wewe utakuwa mshindi, utashinda majaribu. Akabebwa akapelekwa nyikani, na alipofika kule nyikani, shetani alikuwa huko tayari kumjaribu. Usiseme wakati umezaliwa tena huwezi kujaribiwa. Usiseme wakati umeokoka basi umeokoka shida zote, umeokoka majaribu. Sasa tunataka kuona kama wewe unaweza kustahimili majaribu. Yesu Kristo alijaribiwa, shetani anamjaribu. Namwambia sasa unahisi njaa, si utengeneze mawe haya yakuwe mikate ule. Lakini Yesu alikuwa anastiki kwa kitu kimoja, anasema tu imeandikwa. Mtu hatafanya nini? Hataishi kwa mkate tu. Anamjaribu tena, anampeleka juu kwa ajili ya nyumba pale juu, anamsimamisha huko, anamwambia sasa, wewe sikutoke tu hapa ubiringike uanguke kule chini, malaika wa Mungu, yaani Mungu atatuma malaika wake, hutajikwaa. Yesu Kristo alimjibu tu imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Anampeleka kwa kilele cha mlima, anamwambia ukinisujudia nitakupatia nusu ya huo ufalme. Yesu Kristo alisema nini? Imeandikwa. Wale wana maji, shetani atakuja kukujaribu, akitaka kukupotosha, akitaka kukurudisha kwa dhambi zile ambazo umetoka ndani baada ya wewe kuingizwa kwa maji. Wewe jibu nini? Imeandikwa, sitarudia haya tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeandikwa, na ninajua umefunzwa vizuri kikamilifu. Haya yote ninazungumza umefunzwa, kwa sababu siku ya leo unaenda kukufa na Yesu Kristo, uzikwe, alafu ufufuke na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utakufa na Yesu, utazikwa, utawekwa kwa maji kabisa, alafu unapotoka huko unafufuka na Yesu Kristo. Na unasema ya kale yamekwisha, sasa yamekuwa nini? Mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo, sema nami, nami nitasema na wewe. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. O moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena daima. Moyo wangu, moyo wangu, Niliitwa kweli nikaitika, ninafanya kazi ya Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nenda daima. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nenda daima. Ninajua mtu ukiokoka, shetani naye ni mjanja, anataka kukupima, anataka kuona kweli umeokoka, anataka kuona uokovu wako unafika wapi. Unaweza kupotoshwa, unaweza kuingia majaribuni tena, unaweza kumrudisha Yesu tena kwa msalaba ili aje afe kwa ajili ya dhambi zako. Yesu mwenyewe alibatizwa vile tuko na wanamaji, lakini Yesu alijaribiwa. Na wewe ukiwa umeokoka, ukiwa unabatizwa siku ya leo, jua yale ambayo umefunzwa, jua vile utajibu mjaribu ambaye atakuja kukujaribu. Kataa, simama, umutetee tu huyo Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo awe pamoja nanyi.
Amen.
Tusimame tunapoimba hii chorus. Niliitwa kweli nikaitika.